Okay, as usual, karibu sana kwenye channel yako pendwa. Like, subscribe, share. Kama kawaida, video yetu leo inazungumzia rangi ya mwaka 2024 ambayo inaitwa Peach Fuzz. Lakini leo tupo kwenye sekta ya mambo ya ndani, ya decoration za ndani, ama wengine wazungu wanapenda kusema interior design. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi gani unaweza ukatumia rangi ya mwaka huu 2024 na kufanya decoration kwenye nyumba yako. Na kwenye nyumba yako hiyo tutagusa maeneo ya chumbani, maeneo ya dining, maeneo ya sebule na jikoni. Hivyo basi kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuona ni vitu gani ambavyo nimekuandalia. Na tazama, wewe sio mgeni, sasa hivi tayari unaijua rangi ya mwaka kwamba inaitwa Peach Fuzz, na niliisha kuwekea video ambayo inakuonyesha rangi ambazo zinasapoti kala ya mwaka huu 2024. Hivyo basi kama hujaitazama, na kuomba sana uende ukaitazame hapo kwenye video zangu zingine, na kama ikibidi nitakuwekea mwisho wa hii video pale, utaenda utaclick, itakupeleka moja kwa moja kwenye hiyo video ya rangi za mwaka huu ambazo inasapoti. Okay, basi bila kuchelewa tuanze na maeneo ya chumbani. Yes, kwenye chumba chako hapo unaweza ukafanya decoration za color of the year hii ya Peach Fuzz kwa kutandika mashuka ambayo yanaendana na color of the year, ama kutafuta pillowcases, yani foronya za mito ambazo zinaendana na rangi ya mwaka. Hiyo nayo inakuwa kama decoration wewe ili uweze kuendana na rangi ya mwaka huu wa 2024. Ama la hasha, unaweza ukatafuta picha. Yes, kwa sababu picha inatakiwa ubadilishe muonekano wa chumba chako mara kwa mara. Hivyo basi zile picha unaweza ukaweka picha ambazo zinaendana na rangi za mwaka huu 2024. Sio lazima upaint walls, namaanisha kupaka rangi ukuta ili ufanye mabadiliko kwenye chumba chako ama kwenye sehemu yako yoyote. Na hapa tuko jikoni, umeona hilo jiko limekuwa decorated na rangi ya mwaka. Huyu basi ameweza kufanya mashelves yake ya jikoni yakawa na rangi hii ya mwaka, lakini wewe sio lazima ufanye hivyo. Unaweza ukabadilisha rangi, ukapaka ukuta rangi za mwaka huu 2024 na bado ukawa wa kisasa kabisa kwamba unaendana na rangi ya mwaka 2024. Ama unaweza uka add accessories mbalimbali kwenye jiko lako, ama hata vyombo kwenye jiko lako ambavyo vinaendana na rangi ya mwaka husika. Sio lazima tu iwe 2024. Unaweza kawa video hii ukaitazama miaka ya mbele, basi unaruhusiwa kuweka accessories, maua kama decoration za kupamba jiko lako, ili mradi tu uweze kuendana na rangi ya mwaka husika. Yes, hilo ni jiko, clean kitchen. I wanted to say chicken. No, ni clean kitchen. Hivyo basi hiyo ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya familia yako kuidecorate. Hata wewe mwenyewe pia unajisikia vizuri pale unapokuwa jikoni kwako. Okay, hiyo ni dining. Hapo pia unaweza ukaongeza accessories ambazo zinaendana na rangi ya mwaka kama picha mbalimbali za kuweka decoration kwenye dining, kama vile naniliu zile tablecloth, table mats za mwaka, ama ukapaint kabisa ukuta wako ukaufanya uwe rangi ya mwaka hiyo husika kama huu mwaka 2024. Na hapo tumekuja kwenye segment ya sebule. Yes, sebule yako pia unaweza ukai accessorize kulingana na rangi ya mwaka husika. Kama sasa hivi tuko mwaka 2024, unaweza ukapaint wall, ukadecorate ukuta wako vizuri kwa rangi ya mwaka, ama ukaweza kuweka picha mbalimbali ambazo zinaakisi ama zinashabihiana na rangi ya mwaka, ama ukaweka mivimito ambavyo vinahusiana na rangi ya mwaka. Sio lazima ubadilishe labda rangi ya ukuta ama vyovyote, no, unaweza ukaongeza vimito, vipicha picha, chochote tu ambacho unajua hiki kinaendana na rangi ya mwaka. Hivyo basi na wewe ukaendelea kuwa wa kisasa, mtu ambaye unakwenda na fashion, mtu ambaye unajua dunia inaelekea wapi hivi sasa. Sio kwamba wewe kila siku unabaki nyuma nyuma, no, hapana. Hivyo basi nimekuwekea picha hizi hapa kama mfano wa wewe kupata rangi hii ya mwaka na kuimagine umebadilisha sebule yako, hata kuweka mapazia ambayo yanaendana na rangi.
Mambo ni mengi ya kufanya ili uweze kudecorate nyumba yako kuendana na rangi ya mwaka. Hivyo basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu video hizi naweka kwa ajili yako na wewe ndio uko hapa kwa ajili yangu mimi. Hivyo ni kushukuru kwa kuendelea kutazama video hii mpaka mwisho, na hizo ni baadhi ya picha ambazo zinaendeleza kukupa insights za jinsi gani ufanye, jinsi gani ubadili muonekano wako, ama jinsi gani ufanye interior designing kwenye nyumba yako. Hivyo basi asante sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naomba uendelee kutazama video zangu zote. Yes, pia ulike, usubscribe na utoe maoni jinsi gani unapenda video zangu, vitu gani vya kuongeza, vitu gani vya kupunguza kwenye video zangu. Nawashukuru sana nyinyi, nawapenda sana kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi. Huu ni mwaka mwingine na miaka mingine zaidi na zaidi. Hivyo basi niwaage tu kwa kusema hayo.